Waenda wasafirisha, mbona vionda mbali bwana?
Njoo sende mbali bwana.
Njoo tupe.
Inshallah.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni Jumapili leo. Alhamdulillah, jana tulikuwa hapa tukiwasafirisha mahujaji na leo halikadhalika. Kama unavyoona ni umati wa watu hawa wanaelekea katika viwanja vitakatifu kwa minajili ya kwenda kuitekeleza ibada tukufu ya haji, na kama unavyoona tuko na madaktari wetu hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Tukiwa hapa airport na hamla ya Alhana Hajj Group, vile vile na kuna hamla ya Aisha Bafagih pamoja na Ustadh Fairuz ikiongozwa. Sisi leo tuelekea inshallah na safari yetu ni tutoka hapa inshallah tuelekea Dubai, alafu kule Dubai ndio tupande ndege nyingine tuelekee Jeddah.
Zungush.
Safari yetu inaanzia hapa na tushawahimiza mahujaji wetu wajitayarishe, na alhamdulillah wengi wamebeba ihramu zao. Tukifika kule Dubai, kabla hawajapanda kwa ndege watavaa ihram, na inshallah mikati yetu itakuwa ni juu ya anga pale itakapotangaziwa ya Lamlam imekaribia, baada ya nusu saa mtafika kwa mikati yenu, ndio mahujaji wetu wajitayarishe sasa hapo kuwekania. Na alhamdulillah sisi hapa tuko takriban wasafiri wa leo 145 ndege Fly Dubai, na wake kwa waume, na wote wamejitayarisha.
Mashaallah.
Tuwaomba tu kwa nyinyi mnaotutizama mtuombee dua, kwa sababu kama mnavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam asema safaru qit'atun min al'adhab, na safari ya hija ni safari nzito sana, hii ni yataka subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jihadun la qitala fi, hii ni safari ya jihad ambayo kwamba hamna kupigana. Nasaha zangu kwa mahujaji wanaoelekea tu wawe na subra ya hali ya juu, vile vile wamuogope Allah tabaraka wa taala, na kila atakayoona katika zahama misongamano wawe na subra, kwa sababu hawako peke yao. Ni ibada hii yafanywa na watu wa ulimwengu mzima. Pale pale kwenye tawafu utakuta watu kutoka Amerika, Australia, Yaman, Magharibi Afrika, kila sehemu sehemu utapata watu wengine wazito, wengine watembea kwa kasi, kwa fujo. Hilo lisiwajalishe, kila mtu awe na subra, aangalie lengo lake la ibada.
Baraka Mwenyezi Mungu awafikishe salama, awarejeshe salama na malengo yatimie inshallah.
Allahumma amin.
Ustadh, kuna chochote?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Tunasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mwaka huu kuwa ni miongoni mwa wageni wake. Atupe taufik na atupe nguvu na siha kuweza kutekeleza ibada za haji, na wale ambao kwamba hawakwenda mwaka huu na hawajawahi kwenda, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufik na wao vile vile wafike katika maeneo matukufu.
Asalamu alaykum. Wenda haji wewe? Wenda na grupu gani?
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu inshallah tuko naye pamoja katika hamla ya Hana, na wazee wengi kama umri wake, tunaombea wote inshallah Allah wapatie subra na wawezeshe kutekeleza ibada hii kwa juhudi zao na kwa kuwa ni wazee, lakini inshallah watajitahidi kivyovyote. Na wale ambao kwamba hawajaenda inshallah kutekeleza ibada hii, tuwaombea pia kwa Allah tabaraka wa taala awawezeshe hii ibada hii. Allah amesema lil mustatii, kwa anayeweza. Ambaye hajapata uwezo si lazima kujikalifisha, lakini kwa wale ambao kwamba watabarikiwa kupata uwezo hata kama wana umri wa miaka 90, ni vema watekeleze ibada hii kabla hawajaondoka hapa duniani. Shukran lakum wa as'ada Allahu awqatakum wa taqabbala Allahu minna wa minkum inshallah alhajj. Shukran mashallah.
Ha, maasalam jamani. Inshallah. Ni hamla ni hiyo moja tu, hakuna nyingine?
Leo nilikuwa ni hamna Alhana pamoja na Bafagih, Shabafagih hamla huko Malindi.
Hawajafika?
Washaingia ndani wengine, ndio ustadhi wao amevaa kile kinini, Ustadh Fairuz. Ustadh Fairuzi yuko ndani tayari ashaingia.
Ah, na yeye ndio aliniita basi.
Kama kiweza kutoka za kuna pia kumsaidi.
Ah, yeye ndio aliniita, nimekumbuka Feroz ndio.
Ajabu Ustadh Fairuzi yani.
Waweza kunifanya mpango kuniitia?
Ngoja aanza kutoka, ngoja nimzungumze na askari Muislamu, mwambie atuke Ustadh Fairuzi. Atakuja tu ana neno.
Ala, asalamu alaykum. Vipi hali? Nasema kwa please, kuna bwana anaitwa Fairuzi ni mkubwa wa hamla, yuko hapo, nataka uniitie tu please. Vipi hali? Bila kupoteza wakati kidogo tu ndo maana jamaa ashazungumza, mara naambiwa ushaingia ndani.
Naam.
Njoo pale tu kwa bora. Njoo huko.
Mkumbushe Hansa mizigo yake ni luggage, hand luggage na masanduku ni mawili.
Sawa.
Mkumbushe tafadhali.
Inshallah. Nani?
Huyo Shuraim.
Ankuja sasa hivi.
Njoni naye. Mike kwa.
Ushamtie?
Hakuna shida.
Hapa hapa tusimame hapa.
Nafikiri haina tatizo.
Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Namna gani?
Kwa wanaomjua ni Fairuz ambaye ni mmoja katika wasimamizi wa hamla. Labda hamla yako ni ipi Bafagih?
Bafagih.
Na je, washafika jamaa washangia ndani ama ndo bado wako njiani? Bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa walahu ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuchagua safari hii kuwa katika msururu na safari ya wanaosafiri kwenda zao Baitullah al-Haram kama dhuyufu Rahman, wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ikiwa ni mmoja katika wasimamizi wa Bafagih Hajj Group ambayo taasisi yetu kama hini, watu wameshakuja alhamdulillah, na hivi wana check in, wanaingia ndani kwenda zao kuendelea katika safari yao ambao kwamba wanakwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza ibada hii ni tukufu ya haji insha Allah Ta'ala. Na pengine nizungumze tu moja mawili katika safari kama hii. Safari kama hii ni safari kwanza ya kuchaguliwa. Kila anakwenda amechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile adhani ambayo alioadhini Nabii Ibrahim, Mola yeye akaifikisha katika masikio ya kila muumini. Kwa hiyo kila anaokwenda si ujanja wake wala si pesa zake, lakini ni nidaa aloisikia kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumuita, kwenda kuhudhuria au kuona mahali kama pale, liyashhadu manafia lahum.
Manafia.
Mwenyezi Mungu awaita watu wende wakashuhudie, wakaone manufaa yao yako namna gani. Na haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam itoshe kwa kuwa haji ameifanya alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Pepo ndugu zangu Waislamu, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo mtu hajawahi kuona sampuli ya pepo wala kusikia wala kuwaza. Pepo ni iko juu ya imagination yetu. Kwa hiyo haji ukiifanya mabrur, ikiwa vizuri, basi thawabu yake insha Allah taala ni pepo. Na sisi kama Bafagih Hajj Group insha Allah taala huwa tuna bidii sana na tuna himma sana katika kuhakikisha kila alosajili kupitia grupu yetu kuitikia mwito kama hunu ametekeleza haji yake kwa namna ambayo kwamba inaustahiki, namna inaofaa, kwa mafundisho, kwa maelekezo, kwa taujihat, kwa taalimu ambazo tunatoa katika Bafagih Hajj Group insha Allah taala.
Katika safari yenu ya mara hii mko na watu wangapi katika hamla?
Katika safari yetu ya haji yote tuko na watu takriban 55. Watu 55 baina ya Wakenya na Watanzania.
Na mkiondoka hapa safari yenu kwenda haji itaanzia wapi?
Tuko grupu mbili.
Mkiondoka hapa labda mtaanzia kwa Nairobi ama
Inshallah tukiondoka hapa ni direct mpaka Dubai. Dubai ndio tutabadilisha ndege tuelekee Jeddah moja kwa moja inshallah taala.
inshallah Mwenyezi Mungu.
Na watu wetu wako wengine wa Nairobi wanaondokea kwa Nairobi na KQ, wao wataenda direct inshallah taala mpaka Jeddah. Itakuwa safari tunakutania pale, tuendelee inshallah.
Safari ya kheri inshallah, mwende salama mrudi salama na Mwenyezi Mungu awafikie
Tuwatamania wale ambao hawakuwahi mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu na wao wape taufik mwakani na wao waweze kwenda katika safari kama hii.
inshallah.
Shukran Abu Shuraim, jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Wa anta kadhalik, alaina wa alaikum.
Asante.
Afwan. Kimbilia basi. Sije mara ukisikia ndege imeondoka imekuwa. Inshallah.
Yalla.
Inshallah. Mtashika mimi. Basi kwanza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.